Kwa mara nyingine tena tuko wote. Hii ni sehemu ya nne. Ni nani huyu? Hii sauti ni ya Genius Amon, mwandishi na msimuliaji wako katika hadithi hii. Jina la hadithi usisahau, inaitwa Maisha Hayana Fomula. Tutaenda kuanza sehemu yetu ya nne punde hivi karibuni, wadhamini wetu wakiwa ni Empire Studio. Karibu sana. Siku ya mwisho kijijini ilifika haraka kuliko Sara alivyotarajia. Kulikuwa na utulivu wa ajabu asubuhi ile, huku upepo mwanana ukivuma juu ya mashamba. Sara alisimama kando ya barabara na baraza la nyumba ya Bibi Amina akitazama kijiji kilichomfundisha kitu cha thamani. Hakuamini jinsi siku chache tu zilivyobadilisha mtazamo wake. Jamali alikuwa karibu akiendelea na kazi zake. Sara alimfuatilia kwa jicho la mbali akimshangaa kijana huyo aliyekuwa na ndoto zisizozimika. Alijikuta akijiuliza, kwa nini nilimkataa? Nini hasa nilikuwa natafuta? Bila kujua mawazo ya Sara, Amina alimtokea kwa nyuma. "Kuna kitu kinakusumbua, Sara?" aliuliza kwa sauti tulivu. Sara alitabasamu kwa aibu. "Amina, hivi kweli ndoto zinaweza kuwa na maana hata kama unaanzia sifuri?" "Ndoto ndiyo kila kitu, Sara," Amina alijibu. "Nina hakika Jamali alikueleza hilo." Sara hakujibu. Badala yake alikata shauri moyoni mwake kurudi jijini na kujaribu kuangalia maisha kwa macho tofauti. Safari ya kurudi Dar es Salaam ilikuwa tulivu. Sara na Amina waliketi kimya, kila mmoja akiwa na mawazo yake. Kwa Sara, kijiji kilimpa funzo, lakini hakuweza kuikwepa hali halisi ya maisha yake ya jijini. Alikuwa bado ni Sara tajiri mwenye kila kitu cha nje, lakini aliyejaa upweke wa ndani. Wiki 2 baada ya kurudi jijini, mambo yalianza kubadilika. Familia ya Sara ilimshinikiza kubadilisha mawazo yake sasa, kuacha kuwa mtoto wa nyumbani na kukubali ombi la ndoa kutoka kwa mwanaume tajiri Edwin, mfanyabiashara maarufu mwenye kampuni kubwa ya usafirishaji. Sara alijikuta katika mtazamo wa moyo na akili. Edwin alikuwa mzuri kwa sura, tajiri kupindukia, lakini ndani yake alikuwa na ukimya wa ajabu. Hakuwa na upendo wala hakuna ukaribu wowote ndani yake, ni biashara tu. Sara alijikuta katika familia yake. Kipindi hicho alikuwa ameketi na mama yake. "Sara, ndoa hii itakuwa nafasi ya maisha yako kuimarika zaidi," mama yake alimwambia siku moja akiwa mezani. Familia ilikuwa ikitamani sana kuweza kuona kijana Edwin anaungana na Sara. Aliongea mama yake na Sara, "Familia yetu inahitaji hilo." Sara alijua hana nafasi ya kusema hapana. Katika ulimwengu wa familia yake, ndoa ilikuwa mpango wa familia, si chaguo la moyo. Kwa nje, watu waliona Sara akitabasamu kwenye harusi ya kifahari ndani ya hoteli kubwa jijini. Wageni walishangilia, magari ya kifahari yakiwemo, lakini ndani yake alikuwa na pengo kubwa. Jamali akiwa mbali kabisa alipokea taarifa za harusi hiyo kupitia watu waliokuwa wakizungumza. Alitabasamu kwa uchungu na kusema, "Sara hajui bado maisha ya kweli, hajui maisha ya kweli ya furaha. Labda siku moja ataelewa tu." Kwa Sara, siku za kwanza za ndoa zilikuwa ngumu. Edwin alikuwa mkamilifu kwa macho ya nje, lakini ndani ya nyumba alikuwa mtu mkali, mjeuri na asiyejali hisia za mkewe. Sara alijikuta akihisi kama mfungwa kwenye jumba la kifahari.
Siku moja baada ya mzozo mkali na Edwin, Sara alikaa kwenye kona ya chumba chake, machozi yakitiririka katika uso wake. Akakumbuka maneno ya Jamal, ndoto haziwezi kufa kwa sababu ya hali ya sasa. Aliwaza, nilikataa nini na nikakubali nini? Hali ilikuwa mbaya zaidi. Kila siku Edwin alikuwa kama pepo wa mateso. Taratibu Sara alielewa kuwa mali pekee haziwezi kununua amani ya moyo. Bwanae, hiyo ilikuwa ni sehemu ya nne. Tukutane kwenye sehemu ya tano. Sara ameingia kwenye ndoa na Edwin, mtu mwenye utajiri kama Sara alivyokuwa anatamani, anapenda, lakini kilichotokea tofauti kabisa na alivyokuwa anafikiria. Amepata tajiri mwenzake, lakini maisha yanamfanya aishi kama maskini. Ameanza kumkumbuka Jamal. Kitu gani kitatokea? Karibu sana. Ninaitwa Genius Amon, wadhamini wakiwa ni Empire Studio.